Piers Morgan ametolea ufafanuzi juu ya madai yaliyotolewa kwenye kipindi chake na kuomba msamaha. Ni kupitia kwenye utangulizi wa episode ya kipindi chake cha YouTube kiitwacho Uncensored siku ya Jumanne Oktoba 8, mtangazaji huyu mwenye umri wa miaka 59 aliweka wazi kupokea barua ya kisheria toka kwa Beyonce na Jay Z baada ya mgeni wa kipindi chake kutoa shutuma nzito kumhusu rapa huyo na mkewe. Wiki iliyopita mtangazaji Morgan alifanya mahojiano na mwandishi wa nyimbo na pia mwimbaji Twe Jaguar Wright kuhusu kukamatwa na mashtaka yanayomwandama kwa sasa Sean Diddy Combs, ambapo Wright alimtaja Diddy na Jay Z kama monsters, yani watu wabaya ama wanyama. According to the Hollywood Reporter, Wright pia alidai kuwa Jay Z na Beyonce wana mamia ya waathirika kupitia wao, ingawa sababu ya tamko lake haikuwa wazi. Jaguar kwa kushtukiza alitoa madai hayo makubwa kumhusu Jay Z na Beyonce katika mahojiano hayo. Alisema Morgan, kama nilivyosema wakati huo, hakuwepo kujibu au kujitetea, lakini sasa wameweza kufanya hivyo, akimaanisha response walioitoa wanandoa hao, yani Beyonce na Jay Z. Aliongeza, mawakili wao walitufikia kutuambia kuwa madai hayo ni ya uongo kabisa na hayana msingi wa ukweli, na kwa hivyo tumezingatia ombi la kisheria kuondoa madai hayo kutoka kwenye mahojiano ya awali. Kuhariri mahojiano si jambo tunalolifanya kirahisi sana kwenye kipindi kiitwacho Uncensored, lakini kuna mipaka ya kisheria kwetu pia, alisisitiza, na tunaomba msamaha kwa Jay Z na Beyonce. Kuhusu majukwaa kama haya, ukweli ni kuwa kwenye ulimwengu huu wa kisasa kila mmoja ana nafasi ya kuzungumza lolote ambalo anahisi watu wengine wanataka kusikia, na ndio maana tulimwalika Wright kwa ajili ya kuhojiwa, alisema Morgan. Watu kama hawa wanaotoa shutuma nzito kama hizi wana watu wao wanaofuatilia hata kwenye show ambazo sio kama hii. Hii hapa ni SnS Management.
Jaguar Wright unexpectedly made several serious allegations about Jay Z and Beyonce during that interview. As I said in the moment, they were not present to respond or defend themselves, but now they have. Their lawyers contacted us to say that those claims were totally false and have no basis in fact, and we've therefore complied with the legal request to cut them from the original interview. Editing interviews is not something we do lightly at a show called Uncensored. But, like the proverbial cries of fire in a crowded theatre, there are legal limits on us too. And we apologise to Jay Z and Beyonce.